Ndo kauli yake padri msimamizi wa jumuiya nzima ya Kibabii Father Dean Fr.Protus Osianju,
Niliwaambia kama huna omba na kile kidogo tuweke pamoja, tujengee Mungu nyumba ambayo italeta amani. Nilichagua jina la Malkia wa Amani, Queen of Peace, kwa sababu nilitaka amani irudi mlimani kule Elgon. Na tangu tuanzishe ama nikuwe huko, kweli nimeshuhudia amani.
akitoa hisia zake kutokana na ujenzi wa kanisa Katoliki lililoko eneo bunge la Cheptais ilipomgharimu kiasi cha kuuza shamba lake ekari 4 kando na michango mingine ili kusimamisha jengo hilo.
Nilifungua WhatsApp ya marafiki nilipoanza ujenzi wa kanisa, na hawa marafiki wametembea nami pamoja na familia yetu nyumbani kule Kibabii, dada zangu, ndugu zangu, tukaweka rasilimali pamoja kwa kuniruhusu hata niuze plot karibu 4 ili niweke pesa kwa hii mjengo. Nilisema hiyo ndiyo kazi muhimu kuliko vitu vya dunia hii, kanisa litaendelea.
Father Dean Osianju ameelezea kuwa ni safari aliyoiandaa punde tu alipopata uhamisho kwenda Cheptais mwaka wa 2019, jambo ambalo anajivunia pakubwa ujenzi wa kanisa hili ambalo litafunguliwa rasmi hapo kesho, huku viongozi mbalimbali wakitarajiwa kuhudhuria hafla hiyo ya kukata na shoka.
Na Askofu Joseph Obanyi akaingia kama administrator, na wakati alipoamuru kwamba nitoke Sirisia niwe paroko wa kwanza kule Cheptais, kwa sababu ya ufahamu niliokuwa nao kwa miaka mingi niliyokuwa nimefanya kazi Cheptais. Pia nikawaza kwamba tangu niwe padri nimesherehekea miaka 25, 2018, nikaamuru kwamba chenye naweza kumrudishia Mungu pamoja na marafiki zangu, na ningeweza tu kujenga kanisa.
Mbali na ujenzi wa kanisa hilo, Father Dean Osianju vilevile ana kibarua ya kuwasomesha baadhi ya wanafunzi werevu wanaotoka katika jamii maskini ngalau wapate kutimiza ndoto yao maishani.
Nilikuwa nikiwatetea mambo mengi, hasa elimu, kuanzisha mashule na kupeleka watoto kuenda kukuja kwa mashule ya huku chini kama Cardinal Otunga, Kibabii Boys, Misikhu, St. Bridget, Lugulu, na hawa wote wenye nilikuwa nawaleta huku wasomee huku wamefanya vizuri sana kwa mitihani, na hiyo ndio ilikuwa furaha yangu kwamba wakirudi inakuwa mabadiliko kwa area.
Yote 9 10 ni kuwa maandalizi yote kwa sasa yamekwisha kukamilika. Misa hiyo ya ufunguzi wa kanisa hilo ikiongozwa na Baba Askofu Makadima kati ya viongozi wengine, huku wageni wote wakialikwa pasi na kubagua yeyote.
Sherehe itaanza saa 3:30, wote mnaalikwa, watu wote, na nina furaha kwamba mlimani najua watu wote, hatukuwa tunawabagua, wawe wa SDA, wawe wa Salvation Army, madhehebu yote, hata bodaboda wote.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.